Amu TV, the stories behind the scenes.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. أما موضوعنا اليوم نتحدث حول البر والإثم، لأن البر كلمة جامعة لجميع الأفعال الخير وخصال المعروف، والإثم جامعة، كلمة جامعة لجميع أفعال الشر والقبائح. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuja kutekeleza ibada kama hii, pamoja kuregesha shukurani kwa kipenzi chetu naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya masala mazima ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kitu bora katika maisha mwanadamu ambacho ni chenye kumfaa hapa duniani na kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama uchaji Mungu, kwa sababu uchaji Mungu ndicho kitu cha kipekee ambacho kwamba mwanadamu anatakiwa acho. Ama khutba yetu ya leo tunazungumzia utendaji zema ama kutenda mambo mazuri na baina ya kutenda maovu au kufanya madhambi. Vitu hivi viwili, ndugu zangu Waislamu, mwanadamu anapoondoka katika hii dunia hukumbukwa nazo. Sasa imekuwa ni haja sana kwetu sisi tuangalie ni kitu gani ambacho kwamba ni chenye kutufaa ambacho tutakichukua kuwa baada ya kuondoka kwetu katika dunia kama hii tuwe ni wenye kukumbukwa nacho. Na bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye anakumbukwa mpaka kesho na mpaka yaumul qiyama kwa mazuri ambayo aliyotufanyia. Na miongoni mwa mazuri ambayo aliyotufanyia ni pale sisi kutuwekeza na sisi tuwe tayari kuyafanya yale yeye aliyoyafanya. Na ndio maana katika hadithi imekuja kutuangazia vitu hivi viwili, albirru walithmu. Tukiangalia hadithi ambayo inasimuliwa na Nawas bin Sam'an, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, anasema albirru, kutenda zema au wema, husnul khuluqi, ni miongoni mwa tabia mzuri. Pale mtu anaposimama kutenda zema ama anapofanya ihsan, bila shaka mtu kama huyo amefanya jambo zuri, na kwa jambo hilo zuri litakuwa ni sababu ya yeye kukumbukwa baada ya kuondoka kwake hapa duniani, na itakuwa ni sababu ya yeye kwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndipo akasema Mtume, albirru husnul khuluqi, wema ni kutenda zema, ni kutenda mazuri. Walithmu, na kutenda maovu au madhambi, mahaka fi nafsika, ni jambo ambalo kwamba ni lenye kukera ndani ya nafsi yako. Wakarihta an yattalia alayhi nnasu, na ukachukia watu kuja kukuona nalo jambo kama hilo. Hilo bila shaka ndiyo dhambi au ndiyo ovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tutende zema, tutende mazuri, tufanye mazuri katika dunia kama hii.
Tusiwe tayari kuyatenda yale ambayo kwamba ni maovu na maasi, kwa sababu kitu kinachomtengeneza mwanadamu katika maisha yake yote anaoishi hapa duniani ni ule utendaji wake wa mazuri. Ule utendaji wake wa mazuri ndicho kitu cha kipekee ambacho kwamba ni chenye kumsaidia mwanadamu baada ya kuondoka katika dunia kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuelezea ahadithi nyingi sana kuhusu wema au kuhusu birru. Na birri kama tulivyoelezewa, kwa maana birri ina maana ni kilma kilichokusanya lijamii af'ali alkhairi, ni kilma kilichokusanya mazuri yote, matendo yote mazuri mtu ambayo ataweza kuyatenda, aina ya uzuri wowote mtu atakaoweza kuutenda, basi bila shaka huo ndio wema. Na akasema, tukaelezewa kwamba huu wema ni imekusanya mambo yote mazuri na maovu. Ni kilma ambacho kwamba hii al-ithmu ni kilma ambacho kwamba kilichokusanya madhambi yote, matendo yote ambayo kwamba ni maovu na ni mabaya, basi imekusanywa katika uovu. Sasa mtu asiwe tayari kufanya mambo ambayo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ajipinde, bali ajikaze katika umri wake mzima, awe ni mwenye kutenda mazuri. Binadamu hukosea, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Mwanadamu anakosea, lakini mbora wa wale wanaokosea ni wale wanaorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakataka msamaha. Sawa yawe ni makosa makubwa, sawa yawe ni makosa madogo, lakini mbora wa watu wote ni yule ambaye anayemwomba msamaha Mwenyezi Mungu, ni yule anayetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maovu ambayo aliweza kuteleza kuyatenda maovu kama hayo. Wema, ndugu zangu Waislamu, ndicho kitu cha kipekee ambacho kwamba kinachotakiwa kwetu sisi, na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuongoza pamoja na kuwaelimisha masahaba zake kwamba vipi tutaweza kutekeleza huu wema. Ndio yule bwana mmoja, sahaba mmoja aliyemuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man abarru ya Rasulallah, man abarru ya Rasulallah, ni mtu gani ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu anayefaa mimi kumfanyia wema? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ummuka, ummaka, mama yako. Thumma man, kisha akauliza ni nani mwingine ninayefaa kumfanyia wema? Mtume akasema thumma abaka, kisha ni baba yako. Kisha akauliza tena huyu bwana thumma man, kisha ni nani ambaye kwamba ninaifaa kumfanyia ihsani na wema? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema al-aqraba fal-aqraba, wale watu ambao kwamba waliokuwa karibu na wewe, jamaa zako, wafanyie uzuri wa sampuli zote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii anatuonesha wazi na kutuongoza mtu gani tunayefaa kumfanyia ihsan, mtu gani ambaye anayefaa kumfanyia zema. Mtu wa kwanza ni mzazi, ndugu yangu Muislamu, mama ambaye aliyetuzaa. Mama, ndugu zangu Waislamu, tujipinde na kujikaza, tumtendee zema, tumfanyie mazuri, tumfanyie kila jambo ambalo kwamba huyu mzazi kufanyiziwa, basi tuwe tayari kumfanyizia mzazi kama huyu. Mama yetu kadhalika na baba yetu. Hawa watu wameweza kutustiri, ndugu zangu Waislamu. Hawa watu wameweza kutusaidia katika maisha yetu mpaka tukaweza sasa hivi kuweza kuinua kimo chetu, tukaweza kukimbia hapa na pale, tukaweza kushika hiki na kile, ni kwa sababu ya juhudi zao hawa wazazi wawili. Tuangalieni jamii ambayo kwamba iliyozunguka katika nchi yetu. Waweza kuona mtu anampoteza mtoto wake, mtu anamuua mtoto wake, mtu anamnyonga mtoto wake, mtu anammaliza mtoto wake kwa sababu ya vitu vidogo vidogo vya kilimwengu. Lakini angalia sisi kuwa ni Waislamu na tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia kuwa ni Waislamu, kwa sababu Uislamu ndio mfumo kamili wa maisha yetu.
Kuanzia kuzaliwa kwetu na mpaka kufa kwetu, kulala kwetu, kuamka kwetu, kuishi kwetu, kutembea kwetu, kuzungumza kwetu, kufanya kazi kwetu, alhasili kila kinachofungamana na sisi kinafungamana chini ya dini yetu ya Uislamu. Hakuna kitu ambacho kwamba tunachokifanya kimetoka katika dini tukasema hiki kiko tofauti na dini. Hapana, maisha yetu yote yamefungamana na dini. Na ndo kaona kwamba Muislamu, muangalie Muislamu anajengwa na imani. Hata kama mtu ambaye kwamba yeye hamuhisi au hana mafungamano naye kizazi, lakini utapata dini na kwambia mtu huyo mfanyie ihsan, mfanyie mazuri. Hata kama huyu mtu huko karibu na yeye, hauna ujamaa na yeye, lakini utapata dini na kwambia mfanyie mazuri mtu kama huyo. Sasa dini imetutaka tuwalelee wazazi wetu vizuri, tuwaangalie vizuri, kwa sababu hawa wazazi ndio sababu ya sisi kwenda kupata pepo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba kama huyu ya kwamba mtu anayefaa pia kufanyiwa zema ni watu waliokuzunguka, jamaa zako wa karibu na wa mbali, wote waliokuzunguka, sawa ni jamaa zako kwa kizazi au ni jamaa yako kwa dini. Lazima mtu kama huyu umfanyie ihsan, mtendee mazuri, msaidie pale anapohitaji msaada wako. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili ndilo ambalo linalomfanya mtu asisahauliwe baada ya kuondoka kwake duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekeza na kutuonesha kwamba umuhimu wa mtu kutenda mazuri. Tuangalie katika Suratul Baqara aya ambayo ni 177. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, sio kutenda zema peke yake kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na upande wa magharibi, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, na hakika birri ama wema mtu anastahiki kufanyiziwa ni yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na akaamini malaika zake, aloamini malaika wa Mwenyezi Mungu, walkitabi, na kitabu, atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabil, na wasafiri wenye kuharibikiwa katika safari zao. Mtu akasimama kwa ukweli kwamba jamani, mimi nimeharibikiwa, nataka kusaidiwa, kwamba mimi ni msafiri. Pale mtu anaposaidia kwa kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, basi ule ni wema ameufanyizia. Lile ni jambo ambalo kwamba litakumbukwa baada yeye kuondoka. Itakuwa ni sababu ya yeye kukumbukwa miongoni mwa mazuri alikuwa akiyatenda ni kule kumsaidia yule mtu mpita njia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wasailina, na mtu akawafanyia ihsan, akawasaidia wale wenye kuomba. Mtu amekuja kukuomba, mtu amekuja kukutahaji, ukawa tayari kumsaidia, basi pale wewe pia utakuwa umefanya ihsani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riqab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia na wale ambao kwamba waliomilikiwa ni watumwa, wewe ukawa tayari kuweza kuwakomboa ili kuweza kuweka wakiwa huru katika dini yao, wakaweza kuitumikia dini yao vizuri. Kwa jambo hilo ambalo kwamba ulilofanya ndugu yangu Muislamu, kwa kuwasaidia hawa ambao kwamba tuliotajiwa katika aya kama hii, bila shaka ndugu yangu Muislamu, ndilo jambo la kipekee ambalo mtu atakuwa ni mwenye kukumbukwa nalo. Miongoni mwa mambo mazuri mtu anayokumbukwa nayo ni pale anaposimama kuwasaidia hawa ambao Mwenyezi Mungu ameweza kututajia katika Qur'an na wengineo ambao kwamba wameendelea katika aya kama hii. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea katika aya yake akasema, wa aqama salata wa ata zaka, na akasimamisha sala na akatoa zaka. Huyo mwenye kufanya hayo ni miongoni mwa mazuri ambayo yanayotakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqama salah wa ata zaka walmufuna biahdihim idha ahadu, na wakatekeleza ahadi zao pale wanapoahidiwa zile ahadi kama hizo. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia wasabirina fil ba'sai wadh-dharrai wa hina al-ba'si ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun.
Ndugu yangu Muislamu, hao ndio ambao waliojipamba na sifa ya uchaji Mungu. Hawa wote walioweza kufanya ihsan, walioweza kutenda zema katika mazuri ambao Mungu aliowapa, wakatoa chao kwenye mfuko wao kwa wao wenyewe wanaridhia basi na kutakwa, basi bila shaka hilo ni jambo la kipekee linalomfaa mwanadamu na lile jambo la kipekee ambalo kwamba mwanadamu atakumbukwa nalo, miongoni mwa mazuri ambayo kwamba mtu anaweza kukumbukwa nayo baada ya kufa kwake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuna bwana mmoja alitaka kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na huyu bwana anaitwa Wabisa bin Ma'bad. Huyu bwana alikwenda kwa Mtume na akataka kumkurubia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya masahaba wakawa wanamziwilia ziwilia kwamba wewe unataka kumuona Mtume? Akasema ndiyo, nataka kumkurubia Mtume kabisa, nataka kuzungumza na yeye uso kwa uso. Mtume Muhammad aliposikia sauti ya huyu bwana Wabisa bin Ma'badi, Mtume akasema mwacheni aje mbele yangu. Huyu bwana akaenda mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipofika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashajua huyu bwana amekuja kuuliza kitu gani. Angalia miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amempa miongoni mwa miujiza yake, alikuwa ashamjua huyu bwana kilichomleta hapa ni kitu gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kumuuliza huyu bwana kumwambia, jita tasalu anil birri, je, umekuja kuuliza kuhusu wema? Huyu bwana akasema kultu naam, ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kuuliza kuhusu wema ni kitu gani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema albirru matma'annat ilayhi nafsu, kutenda zema au kufanya wema ni jambo ambalo kwamba nafsi inapata utulivu. Watma'anna ilayhi alqalbu, na moyo unapata utulivu. Wema au jambo lolote zuri ni jambo ambalo kwamba linaleta utulivu ndani ya moyo wa mtu, ni jambo ambalo kwamba linaloleta faraja katika moyo wa Muislamu. Mtu anaposimama kutenda jambo zuri lolote anapata utulivu ndani ya nafsi yake, anapata itmaana kabisa ndani ya nafsi yake. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wal ithmu, na dhambi ni jambo ambalo kwamba ni lenye kukera ndani ya nafsi, ni jambo ambalo kwamba ni lenye kuchukiza, ni jambo ambalo kwamba ni lenye kukera ndani ya nafsi, na kadhalika linazunguka zunguka ndani ya moyo wa mtu. Wa in aftaka nnasu aftauka, hata kama watu watakutolea fatwa kuwa hili jambo linafaa, lakini bado ukiangalia hili jambo kwenye nafsi yako haijapata utulivu. Bila shaka, na ndio sifa ya madhambi. Dhambi lolote mtu anapotenda anakosa utulivu ndani ya nafsi yake. Insha Allah tutakomea hapa kwa kuwa kutunga wakati ambao kwamba tuko nao. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Amu TV, the stories behind.